Ni swali la msingi. Actually mchana huu ndio tulikuwa na kikao hiko tulikuwa na kikao hicho na wenzetu wa CAF ambao wanaandaa hilo shindano la Super League. Na miongoni mwa angalizo lao la msingi lilikuwa ni hilo kiukweli, kwamba baina ya hizo tarehe basi tuone namna gani ambavyo Simba wanaweza kuwa free na ligi yetu ya ndani. Na tuliwahinti kwamba tarehe ya Simba na Yanga tumeipanga hiyo tarehe 5. Kwa hiyo wakasema basi anyway wacha tuiwache mpaka pale watakapotangaza official ratiba yao hiyo ya tarehe, wiki ya pili ya mwezi wa 9, and then tuone ni namna gani ambavyo kama itaweza kucheza hiyo mechi ama namna gani. Kwa hiyo tulikubaliana hivyo mwisho wa siku, kwa sababu ratiba yetu ilikuwa iko tayari, na tukawaambia miongoni mwa tarehe ambazo tumefix, kwa sababu ukitazama kwenye tarehe nyingi za michezo hiyo baina ya Oktoba na Novemba, unaona mechi za Simba zina TBA. Unaona mechi za Simba zina TBA kwa sababu ya kutoa hiyo room kwa ajili ya ushiriki wao kwenye hilo shindano. Kwa hiyo leo walivyotuambia kwamba ratiba yao rasmi wataitoa katikati ya mwezi wa 9. Kwa hiyo ukazuka mjadala pale, lakini wakatuambia basi anyway wacha tuiache kwanza, and then wao watakapotoa ratiba yao, and then tutaona ni namna gani bora ambavyo tunaweza tukafanya. Kama mazingira yatakuwa yaruhusu, basi tutaweza kuona namna gani ambavyo tunaipangia tarehe. Kama mazingira yataruhusu, basi itachezwa katika hiyo tarehe.
Asante sana kwa majibu mazuri. Labda kukuongezea tu hapo, ni lazima tukubali kwamba mchezo kati ya Simba Sports Club na Young Africans Sports Club ni katika michezo mikubwa.
Yeah.
Hata ukihitaja michezo mikubwa minne ya hapa Afrika, huo ni mmojawapo. Ni mchezo mkubwa fahari ya bodi ya ligi, ni mchezo mkubwa fahari ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, lakini ni mchezo mkubwa fahari ya CAF. Kwa hiyo kitendo cha wao kuona kwamba wanaweza kufikiria namna ya kufanya kuhusiana na huu mchezo ni ishara kwamba kuna uwezekano wao katika kutoa ratiba yao ambayo bado haijatoka, wakaona namna gani huu mchezo unaweza ukasalia hapa hapa. Kwa hiyo ndio sababu huu ndio mchezo pekee katika hicho kipindi ambacho mtendaji mkuu ameelezea kwamba Simba itaondolewa. Huu ndio mchezo pekee ambao bado tarehe yake haijabadilishwa, tarehe yake iko pale pale kwa sababu itategemea na ratiba itakavyotoka. Kwa hiyo majawabu yako hivyo, na nikaribishe swali la pili.
Swala la bima kwa wachezaji ni swala la kikanuni, na linapokuwa swala la kikanuni linalazimika kufanyika, na usipofanya tafsiri yake ni kwamba kanuni inasema kwamba ni kitu gani ambacho unakuja kukutana nacho. Na bahati nzuri swala la bima ni swala ambalo mwanzoni pale wakati unasajili wachezaji wako, miongoni mwa attachment ambazo unatakiwa uattach ili usajili wako uweze kupita, document mojawapo ni ya kuonyesha kwamba wachezaji wako wote na technical bench umewakatia bima, yani wana bima ambazo zitawahakikishia usalama wa maisha yao. Kwa hiyo hilo ni jambo la kikanuni, na uzuri jambo lenyewe la kikanuni linatekelezeka kipindi ambacho vilabu vinasajili. Ili usajili wako uweze kupita, lazima uwe umeattach hiyo document inayoonyesha na inayothibitisha kwamba wachezaji wako wote na technical bench lako lote limekatiwa bima. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba wale ambao wanasimamia hilo zoezi la bima basi watatekeleza hiyo kanuni, na bahati nzuri vilabu wanatusikiliza, na bahati nzuri kupitia ofisi yangu tumeshawaandikia vilabu vyote kwamba hilo ni jambo ambalo haliepukiki, wanahitaji walitekeleze kama kanuni inavyosema. Kukosa kutekeleza, matafsiri yake ni kwamba kuna adhabu, na kanuni iko very straight kabisa, ipo wazi kabisa. Kwa hiyo sajili wetu tunaufunga tarehe 31, vilabu bado vina muda. Kwa hiyo nafikiri ni wakati mwafaka, swali lako limekuja wakati mwafaka, na nafikiri pia tuchukue forum hii pia, platform hii pia, vyombo vya habari, waandishi walioko hapo pia waweze kulichukua katika vyombo vyenu, muweze kulizungumza ili tutakapofika mpaka hiyo tarehe 31 basi tuone ni namna gani ambavyo vilabu vimeweza kurespondi katika hiyo eneo. Ni eneo muhimu ambayo hatuna budi kuliendea.
Kwani ndio eneo pekee ambalo linaleta ustawi na uboresho wa afya za wachezaji na technical bench. Kwa hiyo kwangu mimi kama mtendaji nimefanya wajibu wangu, tumecommunicate na vilabu vyangu. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku tunakwenda kwenye utekelezaji, na bahati nzuri inapopungua attachment yoyote, yani tafsiri yake ni kwamba system itadeny, yani haiwezi kupitisha usajili wako kama kuna document ambayo utakuwa uattach hauja attach. Kwa hiyo ni imani yangu vilabu wanatusikia, wachezaji nao wanatusikia, ili waweze kupushi kwa vilabu vyao, kwa waajiri wao, ili waweze kuanza ligi wakiwa wana uhakika wa kupata hizo bima za afya.
Haya, na tunaomba kama alivyosema CEO, tunaomba muendelee kutusaidia kutoa elimu hii kwa klabu na wadau wengine, kwa sababu hiyo ndio master wetu, hiyo ndio mnaotufikishia habari zetu kwao, na hata mambo mengi ambayo sisi tumekuwa tukiwasiliana nao kwa maana ya kuwataka wafanye utekelezaji, tumekuwa tukitoa pia katika mfumo wa press release, kwa sababu tunaamini tukiwafikia nyie na nyie mtaongeza nguvu katika hilo jambo.
Miongoni mwa sababu kubwa ambayo imepelekea ratiba yetu kuchelewa, yani miongoni mwake ni kuona namna gani nzuri ambavyo hivi vilabu vyetu vinne vinaweza vikashiriki mashindano yote waliokuwa nayo bila kuathiri ratiba ya ligi kuu ya NBC. Na ndio maana nafikiri tutakaposhare ratiba yetu mtaona ile michezo ya Simba katika baina ya Novemba na ukiondoa huu wa Simba na Yanga, baina ya Oktoba na Novemba, michezo ya Simba mingi tumeiwekea TBA. Lakini pia tumejifikirisha kwamba kama swali lako la msingi uliouliza kwamba wakimaliza kurudi wanachezaje, actually ndio ilikuwa swali.